Warioba. Umesikia kauli ya Rais John Pombe Magufuli hivi karibuni kuhusu suala hilo, akisema kwamba hatarajii kutoa fedha kwa ajili ya katiba. Unapotafakari kazi mlioifanya na matokeo yake, umeitathmini vipi kauli hiyo, na je, unakubaliana nayo?
Ni kauli ambayo haikuwa bayana. Je, dhamira ya kuendelea na mchakato wa kupata katiba mpya ndio haupo au kuendelea kutoa pesa kwa ajili ya pale tulipofikia, tulipopata katiba inayopendekezwa kwenda kwenye kura ya maoni, ndio zoezi hilo halipo? Sasa kama kauli ile inalenga kwamba mchakato ule kwa pale ulipofikia haitotoka pesa kuumalizia, hata mimi katika tafakuri yangu nakubaliana naye 100 kwa 100, lakini bado haja ya wananchi ya kupata katiba mpya iko pale pale.
Kwani katiba ya sasa ambayo ndiyo inayoendelea kutumiwa kweli ina mapungufu makubwa hivyo kiasi ya kwamba hakuna masuala mengine muhimu ya kitaifa ya kuzingatiwa kwa sasa zaidi ya hilo la katiba?
Katiba ya sasa ina mapungufu makubwa, imejaa viraka, imeundwa mwaka 77 ambapo tulikuwa katika mfumo wa chama kimoja, ikabadilishwa kipengele kimoja tu cha kuruhusu mfumo wa vyama vingi, lakini katiba yenyewe bado inabeba mfumo wa chama kimoja. Suala la muungano tu limekuwa na misuguano na mivutano tokea wakati wa marehemu Mzee Karume. Unaambiwa tayari kulikuwa na mivutano baina yake yeye na Mwalimu Nyerere, na huu ni utafiti, sio kauli, ni utafiti wa kisomi uliofanywa na Profesa Issa Shivji, na ameuandika katika kitabu chake kwamba walifika hadi watu hawa hawasemi kabisa, wanawasiliana kupitia wasaidizi wao kutokana na mivutano ya suala la muungano. Angalia yaliyomkuta marehemu Mzee Aboud Jumbe na kabineti yake yote. Chunguza yaliyowakuta akina mwanasheria Dorado, rais mstaafu Amani Abeid Karume, Zanzibar kuambiwa si nchi, na yeye akabadilisha katiba akasema Zanzibar ni nchi.
Hebu nigusie hilo la rais mstaafu Amani Karume. Umeeleza alichukua msimamo suala la kuwa Zanzibar ni nchi au la. Zanzibar imekuwa na uhuru kamili katika suala la katiba yake. Kwa mfano, kuna lile suala la kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa ambalo sasa limo katika katiba. Kwa nini serikali ya Zanzibar inashindwa kulipeleka mbele ya wenzao wa muungano na kutafuta suluhisho la matatizo yaliyopo hivi sasa?
Mambo yote yalinasa kwa sababu iliaminika kuna mchakato wa katiba utatatua yote. Kuna haja ya kupeleka kwa mwenzako wala kwa nani. Wananchi wanapewa fursa wenyewe wa kutoa fikra, mawazo, ndoto na matakwa yao, na kilifanyika na wananchi walisema na fikra zao zilitiwa katika katiba iliyopendekezwa. Watawala na hususan Chama cha Mapinduzi kilipiga chini katiba iliyokuwa na maoni ya wananchi.
Baadhi wanaweza kuhoji kwamba kuna nchi duniani ambazo kimsingi hazina katiba, mfano ni Canada na Israel. Tatizo liko wapi?
Kilichopo ni kwamba kuna nchi ambazo katiba zao hazikuandikwa na huzipati katika kitabu kimoja. Hizi zilizoandikwa ndio nchi nyingi, nchi takriban zetu zote za Afrika. Ziko baadhi ya chache katiba zao hazikuandikwa, ndio kama hiyo Uingereza, Israeli na ulizozitaja nyinginezo. Lakini katiba ni nini? Katiba ni misingi mikuu ya kiutawala na kiuendeshaji nchi yenu vile ambavyo mumekubaliana. Sasa kama mmeiandika katika kitabu, mmeiweka katika sheria maalum, kuna utaratibu, lakini utaratibu wao wao sio kama ule wetu sisi ambao katiba zimeandikwa kwenye kitabu kimoja, unaanza ibara ya kwanza mpaka ibara ya 500. Katika sheria tatizo ni kwamba haki sio tu itendeke, lakini ionekane kwamba imetendeka. Kwa hivyo ikiwa ni chombo huru.
Rais Magufuli amezungumzia pia wale aliowaita walaji wanaotaka uanze mchakato huo wa katiba ili wajitajirishe, au niseme wajinufaishe binafsi. Tumeona jinsi fedha nyingi tu, vitita vinono vilivyotumiwa kuanzia kwa wajumbe hadi katika maandalizi katika tume ya Jaji Warioba kukusanya maoni kuhusu katiba mpya hadi bunge lenyewe la katiba. Hili wewe ulikuwa ni mjumbe katika tume ya Warioba, unalizungumziaje?
Mimi hilo nalizungumzia kwamba kweli mchakato wa katiba ulitumia pesa nyingi, kwa sababu ilikuwa ni suala la kutembea Tanzania nzima kupata maoni ya wananchi, lakini vitita vinono hasa hasa kwa kule ambako mimi nilishiriki sikukiona, kwa sababu nilikuwa mjumbe, hakukuwa na malipo ya mshahara. Ujue ile ilikuwa ni tume, na walichokiweka mbele, angalau nilichokiona mimi ilikuwa ni maslahi ya kitaifa zaidi kuliko kuangalia kwamba wamelipwa bei gani. Wale wa baraza wa katiba walikuwa wanalipwa posho za kujikimu, pesa zilitumika, sio kwamba hazikutumika, na ndio maana Ni jambo la kusikitisha sana kwamba baada ya matumizi yote ya rasilimali mbalimbali, rasilimali watu, muda wa watu, kuwajengea watu matumaini, alafu zoezi lile limetupwa tu kama limetupwa yaani hivi. Halafu la kusikitisha zaidi ni kwamba tumetumia pesa zote, hatukufikia lengo, hatukufikia lengo.
Tumeona hata waliokuwa wakipiga debe na kupaza sauti kudai katiba mpya, wakiwemo wataalamu wa sheria na wasomi, wengine wamebadili kauli. Unafikiri sababu kubwa ni nini? Au ni ule usemi usipoweza kuwashinda basi ungana nao? Nani ajuae, pengine na nyinyi wengine mngeteuliwa katika nafasi kubwa serikalini mngebadilika.
Kwanza hili la mtu binafsi kubadilika au kutokubadilika, unajua haya ni mambo katika ngazi ya binafsi ya mtu, na hakukuwa na msimamo kwamba wajumbe wote watakuwa na aina moja ya mtazamo, lakini ninachokijua mimi, sijaona wale wajumbe ambao walishiriki katika zoezi na waliwasikia wananchi kilio chao, mpaka leo sijamuona ambaye ameondokana na suala la kupatikana kwa katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi. Lakini kama nilivyokuambia mwanzo, hayo ni mambo ya mtu na mtu na binadamu kubadilika ya kawaida.
Baada ya hayo yote uliyoyazungumza, unauonaje mustakabali wa suala la katiba katika siasa za Tanzania ambalo limekuwa sasa linaonekana kupiganiwa zaidi na vyama vya upinzani kuliko wale walioko ndani ya chama tawala?
Mimi nadhani vyama vya upinzani vinapaza sauti za wananchi, hawapiganii tu kwa sababu ya utashi wao, lakini mustakbali ninavyoona wa katiba ni kwamba bado mahitaji ya kupatikana kwa katiba mpya yapo pale pale. Katiba itokane na wananchi yapo pale pale. Mchambuzi mkubwa wa masuala haya Jenerali Ulimwengu alisema kama kuna mtu anastahiki kushtakiwa kabisa jinsi alivyoua mchakato wa katiba na mapesa yaliyotumika ni Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Ni kwamba alianzisha jambo lile kwa nia njema kabisa, lakini baadaye yeye mwenyewe baada ya kuanzisha akaja akashiriki kabisa kuua ule mchakato wa katiba ambao ulitokana na maoni ya wananchi, akashirikiana na chama chake.